Mzee wetu mwanachuoni wetu Sheikh Ahmad Badawi Alwaili, iliyoelezwa na mjukue Ahmad Muhammad Abrar kwa namna ambayo kwamba imeelezwa kwa lugha ya Chimini Barawa, kwa sababu yeye ndio aliyejenga Barawa, na msikiti huu wajulikana ni msikiti wa Barawa, na Barawa ni farai katika lugha za Kiswahili. Kiswahili lugha zake ni 14. Moja katika lugha ya Kiswahili ni Barawa, Kingazija mpaka mwisho ziko 14, na lazima Waswahili washirikiane. Mtoto wetu Ahmad Muhammad Abrar amemweleza kwa uzuri babu yake, lakini namtanabahisha siku nyingine ataje tarehe ya kuzaa na kufa, ajulikane huyu mtu ameishi karne gani. Tumeelezwa mtu japo si muhimu pengine kimawaidha, lakini muhimu kitaarifa. Qur'ani kitabu cha irshadi, haina dharura ya kueleza bibi fulani amezaa huyu fulani, ameishi mahala fulani, amekufa. Qur'ani amefanya kazi gani? Lakini sisi hapa nataka tumuelewe kwa huyu mtu si wa mbali, ni wa karibu. Alhamdulillah, tulipata bahati, alinipa heshima kubwa sana safari ya kwanza tulipokwenda Mkudisho zamani, karibu ya miaka 30 40 ya nyuma. Aliposikia nimekwenda akafunga safari. Watoto nikataza. Akafunga safari akatoka Barawa akaja mpaka Mkudisho kusalimia tu, na akaniambia nimetoka kusalimia na mimi narudi. Na yeye ni mtu mzima, mwanachuoni, sifa zake wametuelezwa. Kitu kama kile kanipa imani sana, nikakumbuka ile Alamatul Awwal, wale wanazuoni wa kizamani. Wanazuoni wa kizamani walikuwa na sifa ya hadhi nafsi, nafsi yao kuibana. Mwenyezi Mungu akiwapa ilmu, akiwapa amal, akiwapa takwa, lakini alikuwa hana habari kabisa. Bali pengine ukimwambia ni mwanachuoni alikasirika. Mmoja ya wanazuoni hao ni Sheikh Al-Allama Ahmad Badawi, ambaye alikuwa na tawadhu hali ya chini ya juu kabisa, na alikijenga chini kabisa, akifuata hadithi ya Mtume, man tawadha rafa'ahu Allah wa man takabbara qasamahu Allah. Mwenye kufanya tawadhu Mwenyezi Mungu hupeleka juu, na mwenye kufanya kibri Mwenyezi Mungu huteremsha. Huyu ndiye alikuwa ni mwanachuoni na alisomesha. Baadhi ya wanafunzi wake ni hapa nao hapa, na Sheikh Muhammad Al-Hadi, Sheikh Nuraini Imam na wengineo na wengineo na wengine hapa hapa, alhamdulillah wamesoma. Alikuwa ni mtu kama tuambia ni karimu, alikuwa ni tajiri wa moyo, ni maskini wa mfuko. Mfuko wake alikuwa hana chochote, mfuko wake alikuwa hana chochote, lakini akipatacho hakibaki. Alikuwa haijali dunia, nyumba yake ni ya kiasi, maisha yake ni ya kiasi, lakini wenye haja wote walikimkusudia yeye, na yeye alikiwapa, na wale kupewa kwa ustaajabu, huyu mtu hupata wapi atakatupa sisi? Maana yeye mwenyewe kwanza hupata mahala gani akaweza kutupa sisi? Yeye ni mtu wa itimai, jambo lolote lipitikapo mahala aweza kukwenda, lazima aende apakusudie pale mahala ashirikiane. Furaha utamwona mbele huko yeye, msiba utamwona mbele huko yeye. Kadhalika alikuwa ni mtu baada ya kuwa ni alim, alikuwa ni amil. Saa zote utamwona la yazalu lisanuhu ratban bi dhikrillah, ulimi wake chapa chapa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, barabarani, nyumbani, saa zote ni Qurani, saa zote ni auradi, saa zote yeye alikuwa ni mtu huko duniani ni mithali ili sisi tuweze kufuata. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alimpenda kwanza kumjalia aweko mji wa Barawa, na tunazungumza mara zote, Barawa ilikuwa ni markazi makubwa katika marakizi ya Banadhir kwa upande wa kiilmu. Pengine sikitika kwa nini sasa kutokuwa kwa ulamai, ule uahalia wa ulamai wake. Ardhi yake ni nzuri, afya yake ni nzuri, watoto wao tunawasomesha, fahamu zao ni nzuri daraja ya mwisho. Huyu Abrari aliposoma kwetu kwa muda wa miezi 4 alisoma somo miaka 2, na nafsi ile kubabaika kwenda London na nini, angalikuwa ni mmoja katika ulamai wa zikasi wao, lakini alhamdulillah Mungu amemjalia, amekwenda kule afanya kazi, atumikia marakizi, atumikia harakati za Kiislamu, atumikia hawa internet ya Kiislamu, afanya na kazi yake mwenyewe kutafuta riziki yake halali. Na tena wengi sana leo jana Kibarawa atasoma, watakuwa ndio mstari wa mwanzo katika ilmu, lakini wakisoma kidogo, wakiona dunia imewafungukia kidogo, ukamwambia kwa heri, wakakuacha pale na kitabu chako. Pengine leo katika kusomesha yeye hawezi kustahimili, na lazima tuambie kweli, lakini wakisoma kweli hakuna wenzao, lakini hawasomi. Wote wameanza kusoma kwa ajili ya dunia, hawakuanza kusoma kwa masomo, hawaelewi. Hakuna waelewa masomo kama hao. Lakini utaona mbio wamekimbilia dunia, utaifukuza mpaka lini? Lazima tuweke ulama kwa sababu nyingi. Kwanza, kwa sababu ya matatizo ya ulimwengu, afkari mutalatima, fikra zenye kupiga mawimbi. Kuna fikra karibu ya 12 ambazo kwamba zavunja Uislamu, fikra 12, sita nje ya Uislamu, sita ndani ya Uislamu. Vijana wakitosomeshwa wakazijua zile fikra, ndio utaona kijana pengine amekuwa na inhilal, hana tena dini, hajali, aona wazee wake wamepotea, hakuna mashehe. Mashehe ni wale watu gani wana majini hapa kama ndio rijalu kahanuti, watu toketi ndani ya kungoja riziki za watu, kwa sababu hawakusoma. Lakini jana watu wakasoma wakauelewa Uislamu kama walioelewa wale wazee wetu, alhamdulillah, leo Tonga lifaulu sana. Barawa kunapatikana mashehe wengi sana sana, wengine wamekwenda sehemu za Unguja, wengine wamekwenda sehemu za Tanzania ndani, mpaka kina Tinyo, popote utakwenda kuwakuta mashehe wa Kibarawa wa sampuli pale kina Sheikh Abdul Ghani Alumawi utatosheka Unguja, Sheikh Abdul Aziz Alumawi utatosheka, wengine walitunga ile hamzia za Kiswahili zitunga Barawa, zitu kadha kadha. Makumbusho ya Sheikh Ahmad Badawi ni kukumbuka na sisi tuwe ni mfano wetu mzuri, tujaribu kushika mwendo wake. Wa kwanza ni vijana zake wetu na hapa, alhamdulillah, wako waeneshe mfano wa mzee wao, alhamdulillah, wasimamia mambo, watumikia mambo ya dini, waoneshe tawadhu yao, waoneshe ile kuinua hapa, kuinua Barawa kwa zile harakati zilikuwepo. Zimepatikana haraka nyingi, japo tumepatikana msiba hii iliyokuja sasa kina shibaba, sio shababu. Shibabu ni kuwasha moto, shaba ya shaba nara ya shibu shibaban, wametuashia moto wa fitna mpaka imekuwa sasa miji yetu haipitiki tena, lakini Mwenyezi Mungu atawaondosha, sababu mambo kama haya hupatikana katika tarehe kisha kuondoka. Sasa tuwekeni tayari wale vijana zetu walikuweko huku, walikuweko huko nje, wawe tayari na ilmu, wawe na ahlia. Siku yote pale Barawa pamerudi, imekuwa pazuri, irudi ile mustawa wake mahali aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla, inna likulli shirratin fatra faman kanat fatratu ila sunnati faqad hudiya. Kila chenye kupanda juu kila siku kushuka chini, lakini ukishuka chini kwa utashika mwendo wa Mtume umefaulu. Kila kipandacho juu kuna siku kushuka chini. Sasa kushuka chini tuanze kupandisha juu. Miji ambayo pamesikitisha kwetu ni miwili, ni Barawa na Unguja. Sasa imeongezeka na Amu napo. Amu leo kwenda Lamu sio kuuliza.
Mwanachuoni nani Lamu? Hela niambia. Tamuuliza Khatabi hapa, ni mwanachuoni Lamu ni nani? Na Lamu zamani ilikuwa ndani ya juzu. Sasa Muhammad Adnani amehudhuria katika hizbu moja, wamehudhuria mahafidhi 60, tena kitabia, hawakualikwa, wamehudhuria tu 60. Na mambo kadha. Unguja usiulize, kumetoka mpaka Makamati al-Hariri, mpaka kitabu cha Nahau, mpaka kitabu kwamba watu wa Misri na watu Hadhramut walikistaajabu. Barawa usiulize kazi ukifanya, kazi imetangaza Uislamu leo mpaka walikuja huko, walikuja ni mashehe na ulama. Kitu gani kinasababisha wakati ule kukawa na mustawa mzuri wa elimu, wakati hunu ukawa na mwili? Kosa ni letu, na kosa letu ukawa mwenyewe hukubali una ugonjwa, huwezi kufanyiwa dawa. Katika sharti moja ukubali kuwa wewe ni mgonjwa. Ikiwa ukubali kuwa ni mgonjwa, utapewa dawa namna gani? Basi ndugu zetu sote tunahudhuria hapa, watu hapa, watu kutoka mbali, Allah Allah. Baada ya kusikia sera na fikrat za Sheikh Ahmad al-Badawi, tuanzeni kubadilisha baadhi ya fikra. Hatusomi madaris, tuhudhurieni durusi, durusi za ulama. Hatusomi durusi, ziko hizi wasaili aliilami na internet manini, tuagizieni zile kaseti nzuri za kuweza kutupa fikra, tusiagizie kaseti za kutuharibu. Maanake hizi zombo zilizozuka zote za tarfihati zote zimenufaisha sana na zimedhuru sana. Hakuna zombo zilizodhuru kama hizi wasaili tarfihi, zimedhuru sana. Kila maasia yameonekana ndani ilikuwa haijulikani. Zimenufaisha sana, kila jambo lema ambalo halijulikani limeonekana. Sasa ni matumizi yetu. Al-Allama Said Muhammad Adnan labda alipoulizwa redio yafaa haifai, alijibisha redio ni matumizi yako, ukiitumia kufaa huwa yafaa, ukitumia kutofaa huwa haifai. Basi ndio kina TV, ndio kina maintaneti, kina nini, ukitumia kwa kufaa yafaa, ukitumia kwa haifai haifai. Na kujaribuni zile kaseti za wakubwa zetu zienezwe. Leo Wakristo tulikuwa na sehemu za bara huko, kaenda kuuza kaseti shilingi 20, kaseti ya moja shilingi 20, 30, sio bei yake, na ukitofaa kidogo hupa bure, sababu zienee kaseti zao. Kwa nini sasa tufanye bidii kaseti zetu za mawaidha, kaseti zetu za kasida, kaseti zetu za kutamai, tukazieneza, ili ingawa tumekosa katika masomo, lakini majumbani makaseti yako. Alhamdulillah, zile idhaa zetu zaendelea kwa uzuri kusaidia kutoa baadhi ya mawaidha kama Radio Rahma, alhamdulillah. Na ingawa tumewekewa Radio Salami ni kutupinga sisi na kutukana, lakini si kitu usifikiri. Nabii Allah Musa alayhi salam, hadithi ilikuwa mara nyingi sana. Mwenyezi Mungu anambia ataka nini? Akamwambia nataka watu wote wanipende. Mwenyezi Mungu akamwambia mimi mwenyewe Mungu sikulipata, kuna wengine hawanipendi mimi. Yeye Mungu mwenyewe kuna wengine watu hawampendi, utapendwa na watu wote? Katika jambo la muhali ni kutaka upendo na watu wote. Omba upendo na watu wa haki, wenye haki wakupende. Hapa inshallah taala tutakoma moja na kuwashukuru ndugu zetu waliofanya makumbusho kama haya, na kuona ndugu yetu Sheikh Tahir Sheikh Said ambao ni mgonjwa sana ameweza kuhudhuria. Hii ni alama ya afya, alhamdulillah. Mungu akampa afya, na Habibu naye toka safari za Ulaya na yeye amewahi, na kaida yake huyo wakati wa karamu, lakini alhamdulillah alikuja mapema, na ndugu zetu wote waliohudhuria, Mwenyezi Mungu atimizie mambo yao. Sasa hapa tusikiza kasida mfupi, kisha baada yake tutapiga Fatiha kutoka tabarruk, kisha baada yake itakuwa taharruk. Baada ya tabarruk